Na vitu na hivi, waliandika milima wao wanazijua. Bahati mbaya ni kwamba ilikuwa GN au tangazo la serikali lile kuainisha mipaka, waliandika majina ya milima na vitu na hivi, waliandika milima wakaandika nini kwenye tangazo lile. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana kuja kugundua mlima huu ni upi, mlima huu ni upi. Wanasema tupime kutoka mlima huu, lakini yote yale walifanikiwa na wakaendelea kupima na kupanga. Kwa hiyo taarifa sasa imekamilika, imeshapangwa, iko kwenye karatasi, lakini hawajaweka alama ardhini kote. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kwa mara ya kwanza Tanzania, tumeamua na wizara yangu itaanza kutekeleza katika mgogoro huu. Tunataka tuweke alama zinazotambulika duniani, alama za namba na nukta, sio alama kwa kutumia milima wala mito wala miti. Hapa upimaji wetu wote wa mipaka huwa tunatumia alama. Utasikia nenda kaweke kwenye mlima fulani, mlima fulani, mto fulani, lakini wananchi wamekuwa wanapata tabu kwa sababu milima mingine inahama na inakwisha, mito huwa inahama. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza safari hii tumeamua mpaka huu ambao nitautangaza kwa kushirikiana na viongozi wenu na wa vijiji na wa wilaya na mkoa, tutakuja kuweka alama ambazo zina nukta zinazosomeka na mtu yoyote, mtafsiri yoyote duniani kwa vipimo vyovyote vya kimataifa, bila kutumia alama za maumbile ama alama za vitu ambavyo vinaweza vikapukutika. Kwa hiyo tunataka tuanzie hapa, sehemu nyingine zote tumekuwa tunatumia. Kwa hiyo utayarishaji wa GN mpya, maana baada ya alama hizi sasa, baada ya makubaliano haya, tutaweka sasa GN mpya ambayo wananchi kila kijiji mtapata kopi yenu ili mjue alama hizi zilizowekwa ni zipi na zimepita wapi. Kilindi oye! Kiteto oye! Kwa hiyo maagizo ya waziri mkuu yalikuwa kama yafuatayo. Kwanza, aliagiza kufanya uhakiki upya wa mpaka kwa kutumia GN au tangazo la serikali namba 65 la mwaka 1961. Hili ndio nitasoma maamuzi yake yaliyofikiwa. Sasa kufuatia maagizo hayo, kama nilivyosema, niliunda wataalamu kama jambo hili halifanywi na kila mtu. Wamefanya, waliowaona wamewaona, wasiowaona hawakuwaona, lakini taarifa hizi zimeshawasilishwa kwa uongozi wa mkoa, wilaya zote na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameafiki maelezo yangu na ametutuma mimi na Mheshimiwa Jafo nije niyaseme hapa, na ameagiza yatekelezwe. Sasa mambo yenyewe, matokeo ya uhakiki wa mpaka ni haya yafuatayo. Baada ya kufuta yale mliyoyajua, maana yako maeneo mlikuwa mnajua yako Kiteto peke yake, lakini kwa mujibu wa mpaka huu yamebadilika, kwa sababu waliokuja hawa wamekuja na miwani ya mbao, hawakuja na ile inayoona inayopokea rushwa, wamepima ukweli. Kwa hiyo haya nayosema ndipo watakapokuja sasa kuwafahamisha na kuweka alama katika haya. Kwanza, tulichokibaini kwa mazoea katika uwekaji wa mipaka, tumegundua kwamba vijiji vya Pwagwi, Chamtui na Makelele kwa muda mwingi sana vimekuwa vinafanya kazi, vipo, lakini kiukweli viko katika eneo la Kiteto, japo vinaonekana viko Kilindi. Lakini ukiangalia kwa alama ile, ni alama ambayo inaonyesha kwamba kama ungefuata ule mstari, ni alama inayoonyesha kwamba hawa watu walipaswa kuwa Kiteto. Lakini uamuzi wa waziri mkuu na uamuzi wa serikali, kwa sababu nchi ni moja na hakuna raia wa Tanzania anayekatazwa kuishi mahali popote ili mradi havunji sheria, GN itarekebishwa ili eneo hili libaki sasa Kilindi kama wanavyolitumia watu wa Kilindi, kwa sababu hivi sasa linatumika na watu wa Kilindi. Kwa hiyo GN hapa itarekebishwa ili tumbo litaondoka na GN hii itaonyesha kwamba hili eneo la Kilindi. Hivi sasa wote mnajua wanani wanaokaa Chamtui, watu wa Kilindi. Watu gani wanakaa Makelele? Watu gani wanakaa Pagwi?